Tumejiandaa kwa ajili ya mchezo marudio baada ya mchezo wa awali, na tumejiandaa tukiamini kwamba au tukijua kwamba tuko nyuma kwa goli 1-0. Kwa hiyo tuko nyumbani kujaribu kuhakikisha kwamba tunarudisha matokeo yale na kupata matokeo mazuri zaidi ambayo yatufanya tusonge mbele kwa ajili ya mechi inayofuata. Tuko tayari kwa sababu cha kwanza matayarisho ya awali tulifanya tukiwa hatujui ubora na udhaifu wa timu pinzani, lakini faida ambayo tumepata ni kwamba tumecheza mechi na tumeweza kuona ubora wao uko wapi na madhaifu yako wapi. Kwa hiyo matayarisho yetu muda wote yalikuwa yakilenga kuhakikisha kwamba tunaweza kuondoa kasoro ambazo zilikuwepo kwenye mechi ya awali, lakini kuboresha yale ambayo tunaamini yatatoa matokeo mazuri. Baada ya mchezo ni kweli tulifanya mazoezi nchini Senegal kwa kipindi kimoja, na tumerejea Tanzania, tumeweza kupata siku mbili nyingine za kuweza kufanya mazoezi na leo tutakuwa na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Lakini kwa upande wa mbinu na ufundi tuko vizuri, tunaamini kabisa kwamba tutafanya bora zaidi ambavyo tumefanya kule ugenini kwenye mchezo wa kwanza.
Yes, kubwa tulifurahishwa na kile ambacho tulichokipata kule kulingana na namna bora kama mwalimu alivyosema, kwa sababu mechi haikuonyeshwa na Watanzania wengi hamkupata fursa ya kuona namna bora ya vijana wenu tuliweza kufanya kwenye ule mchezo. Na mara zote mimi ambaye nimepata bahati kucheza mechi za away mara nyingi zaidi, kwa matokeo yale ambayo tuliyapata tukiwa away, nadhani ni matokeo rafiki ambapo mnaporudi nyumbani kwenye uwanja wenu wa nyumbani mnaweza mkafanya mazuri kuliko yale. Na kama mwalimu alivyosema, namna ambavyo timu tuliweza kuperform tukiwa away ilikuwa ni namna bora na nzuri sana, na tunaamini kwamba mara zote timu, kikubwa kinachotakiwa kwenye timu ni performance. Matokeo huwa yanakuja, na kuna muda mwingine tunasema kwamba yanaweza kutokea matokeo ambayo yakawa ya kikatili, kwa sababu kwa yule ambaye amefanya vizuri asipate matokeo mazuri kama yale ambayo yametarajiwa. Lakini kama timu inaweza kufanya performance nzuri, it means kwamba tunaweza kupata matokeo ya ushindi muda wowote. Na kwa namna ambavyo tuliweza kufanya performance nzuri tukiwa away, tuli create chance nyingi na nzuri, na mwisho wa siku tuliweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo furaha yangu ni namna bora ambavyo tuliweza kufanya na namna bora tuliweza kucheza bila kujalisha matokeo, kupata matokeo yale ambayo tuliweza kupata. Kwa hiyo najivunia kile ambacho tuliweza kufanya na tunajua tunarudi nyumbani. Kwa hiyo tukihamisha kile ambacho tulikifanya away tukakileta nyumbani, basi nadhani tutapata matokeo mazuri zaidi na Watanzania wote mtafurahi kile ambacho tutaenda kufanya.